Kwa hivyo hakuna shida.
Na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza katika eneo la Bonde la Ufa wameunga mkono uteuzi wa baraza jipya la mawaziri linalowajumuisha viongozi wa ODM wakiongozwa na seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago na mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno. Viongozi hao wamesisitiza kwamba rais alifanya jambo la busara kuwateua viongozi wa ODM akiwamo Ali Hassan Joho, John Mbadi, Opiyo Wandayi na Wycliffe Oparanya kwenye baraza lake la mawaziri. Mbunge wa Soy David Kiplagat kwa upande wake amesema baraza hilo litawaunganisha Wakenya na kuleta amani, akiomba viongozi wengine katika Azimio kuunga mkono serikali. Walikuwa wakizungumza katika eneo la Ziwa Uasin Gishu.
Na rais alipoamua kwamba hatatia sahihi hiyo finance bill kwa ajili ya Kenya iwe itulie, tukashuhudia tena maandamano na maharibifu ikaendelea. Hapo ndio tukajua hii shida tuko nayo sio shida ya finance bill.
And us as leaders from the North Rift, as leaders from UDA, we support the president 100% on the decision he has made to bring ODM to government. Alafu tunaona Kalonzo hapa anafanya sijui nini. Ile 207 alikuja akasupport Kibaki na akasema he wanted to ensure Kenya does not burn. Sasa saa hizi Raila akikuja kutusupport ndio Kenya isichomeke, kuna shida?
The decision by the President of Kenya to establish a broad-based government that has brought members of ODM into government, it is the right decision made at the right time to stabilize this country.
So hatutaki wanafiki pia wakuja watumie hiyo nafasi ati kwa sababu sasa tumepata nguvu kama serikali kujaribu kuchochea uhusiano tena yenye tuko nayo hapa ndani ikuwe mbaya.
Siku 14 zijazo zitakuwa mtihani kwa bunge la 13 na zaidi bunge la kitaifa kuhusu uhuru wake, huku likiwasaili na kuwaidhinisha au kuwakataa walioteuliwa kuwania.